A very painful story to tell about.
Daddy akajificha, akakuja akaniiba kutoka kwa mamangu. Nikakaa na mama, huyo mama ako mbaya. Si step mother wote ni wabaya.
Mabaya.
Ulimuiba ukakuja ukamleta huku. Baba akituma pesa za kinyozi, makasi, yani nikifukuzwa naambia ndio nimefukuzwa nywele. Ananiambia sit, kaa chini. Na kiti anachukua makasi na nile kimadhara dogo. Nauliza aje? Nani alichukua chapo ilikuwa hapa nusu? Kofi nilipigwa, nilijisikia chini.
Yo, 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 what's up, my guys? It's another day that we have met again, and this is EALIGHT TV Kenya. We're bringing you quality, everything that you want to know about. This is Speak Out, and today we have a very marvelous story to tell about, a very painful story to tell about. So stay tuned, and don't forget to subscribe, like, share, and comment. I'm your host, Prince the Dreamer. And in the studio, we have a very humble lady who is ready to share her life journey with us. And it's a very painful story. So stay tuned. Yes, mambo vipi?
Kwa sana.
Uko fiti, uko fiti, uko bie.
Niko bie.
Uko mbwete ama uko jamo?
Hiyo sisemi.
Oh.
Yeah, hiyo ni yangu.
Sawa sawa. So, welcome to our studios. And ulisema uko na kastori kazuri ka kushare na sisi.
Thank you.
Though mi nimejua but wengine hawajajua. So ni kama hata mi sijajua. So feel free kwanza unaangalia kamera unasema your names, what you do, if you are doing anything else, kama uko na talent, pia kama una useme una, tujue.
Oh.
Yes.
Mi talent niko nazo mingi.
So angalia wale, si mimi unaambia.
You know that. Na si pia nakwambia.
Ambia wale.
Zinawaambia, okay, nawaambia lakini pia nakwambia, si ndio?
Yeah.
Juu unanijua?
Nakujua mimi.
Oh, sawa. Oh, wale ndo wanijui. Hi guys. I'm Amy Francis or Amy France. Facebook niko na account kadhaa hapo. Niko na Blessed Amy ni yangu. Amy France ni yangu, hiyo nayo siachagi nyuma, ni ya daddy. Hiyo nayo siwezi acha. And then na kuna hii ingine Elite Media, unaweza follow hapo. Kwa hizo account tatu pia unaweza follow au nitafute. TikTok Blessed Amy. Where else? Ni wapi kwingine nimesahau? Sawa. Kwenye nitakumbuka.
Twitter,
Twitter for now niko chini.
Instagram.
IG bado nilitoka huko kwanza, watu wananipea pressure. Najua mnataka kuuliza Telegram. Hiyo si siwaambii sahi.
So, Mrs. Amy or Miss Amy?
Yeah, I'm here, Miss Amy.
You are Mrs. or Miss?
Miss.
Okay, she's single, she's looking for somebody.
Yeah.
Yeah, so Amy, umesema uko na story ya kushare and kwa hii kipindi mimi wasiongei mingi na kuachiaga platform unajielezea.
Yeah.
So kindly tell us what you got.
I got more. I got more to tell.
Yes, so tuambie uko na yapi kutuambia.
Sasa naanza gani? Niko na mengi, sasa sijui nianze gani.
Hiyo mengi.
Naanza na sasa nianze na gani? Okay.
Just tell us your story.
Kuna ile part ingine nilikuwa nimeongea kiasi. Naona kama nakumbuka.
You can just say it again.
So, vile nimewambia hapo, Amy Francis. Francis ni babangu, even though wali divorce na mom, waliachana na mom, but unajua bado mimi ni mtoto wake. Kuna vile siwezi ruka. Vile leo siwezi ruka. Kwanza nakaa photocopy ya baba. So, mimi ni mtoto nimezaliwa first born kwetu. Mimi ndo fau. Mimi ndo nilichukua urembo ya mom, nikachukua nguvu za daddy. So, yeah. So nimelelewa, nilizaliwa place inaitwa Burnt Forest. Iko side za Rift Valley. Ukienda Eldoret kwa Wakale huko.
Yeah.
Yeah, nilizaliwa hizo sides nikiwa first born wao as a girl. Lakini sasa ku grow up, sija grow up hizo side za Burnt Forest. No, nime grow up side mingi mingi. But sasa shida ilikuwa ni venye nilizaliwa Kulikuwa brother yangu na hatukukaa sana, tulifuatana.
Mhm.
Mimi na brother yangu tulifuatana na 1 year, cause mama ananiambianga time walifanya wedding alikaa sana before apate mimi. So time sasa alifanikiwa akakuwa blessed na mimi, akapata tena ball ya brother yangu. Sasa venye nilizaliwa nikakaa kama 3 years hivi, sijui what happened. 3 years turning 4 years I think, babangu akaacha mam ushago, akaenda Nairobi.
Mm.
And that's why nikasema kwa ile kuna episode fulani hapo nilikuwa nasema mi siwezi kama shamba.
Mm.
Ni jua vitu nimeona.
Yes.
Yeah. So baba akaenda Nairobi, mama akabaki shago.
Mhm.
Na hiyo shago yenye alibaki kwa grandmother wangu, mama ya daddy sasa.
Mm.
After kwenda Nairobi, daddy alikuwa ananipenda. Let me tell you the truth. Daddy alikuwa ananipenda. So ilibidi daddy akajificha, akakuja akaniiba kutoka kwa mamangu. Sasa tuko watoto wangapi?
So at that time uko na miaka ngapi?
At that time nilikuwa 3 turning 4 years.
Yes.
Tuko tu watoto wawili, mimi na brother yangu mwenye tumefuatana sasa.
Mm.
Nilikuwa kitu 4 years hapo. So daddy akanichukua.
Mhm.
Akakuja tu akanichukua, akaenda na mimi, of which my mom hakujua.
Mhm.
Akaenda na mimi. So my mom akanitafuta, akanitafuta, was nowhere to be found. Haikujulikana kwenye nilienda juu daddy alinichukua na akaambia watu wao wasiseme niko.
Mm.
Akanichukua akaenda akakaa na mimi. Sasa after kukaa na mimi, silifika time yenye lazima aende job. So you know men, haizi handle mtoto mdogo and na anaenda job at the same time, anaenda job.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm. So labda niulize, akikuiba, kwani walikuwa wameachana mamako ama mamako alikuwa mashamba? Kwani alikuiba?
Alikuwa ameacha mamangu mashamba na yeye alikuwa anakaa Nairobi.
Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa hii Nairobi alienda
Oh, mtu mwingine.
akapata another lady there na akamuoa.
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
Sasa after kunikujia mimi, alinichukua akanipeleka Nairobi kwa huyo bibi mwingine.
Mm. Oh.
Unaona? Akanipeleka kwa huyo bibi mwingine.
Mhm.
Nikakaa huko.
Mhm.
By that time sasa nikiwa mdogo nikakaa huko, nikakaa na mama. Huyo mama hakuwa mbaya. Si step mother wote ni wabaya na si wote ni wazuri.
Mhm. Wabaya. Mhm. Mhm.
99% si wazuri.
Mhm. Mhm.
99.9 ya step mother si wazuri.
Mhm. Mhm.
Reason, huyo alikuwa mzuri yes kwangu. Juu hata hakuwa anakubali daddy anipige.
Yes.
Hakuwa na allow daddy anipige. Like hata ningefanya anything, alikuwa anaambia daddy, we wachana mtoto. Ni kama tumekosana na wewe usilete grudge kwa mtoto.
Ni mdogo. Yeah.
Hapana. We muongeleshe atasikia, lakini hata kama ni kumpunish, umpunish tu pole pole. Sasa unaona bado tu niko kadogo.
Mm.
Anakumbukanga huyo mama, of which siwezi kumbuka sura yake saizi. Juu aliachananga pia na daddy kitambo.
Mm.
Siwezi kumbuka sura yake vizuri. Alikuwa anaitwa Mama Nungari.
Mm.
Sasa jina yake sikuwa najua, naona bado nilikuwa kadogo, 4 years, 5 years now.
Yeah.
Sasa sikuwa namjua vizuri. Na alikuwa na kijana alikuwa anaitwa Njogu.
Mm.
Na penye wako hata saizi naweza taka hata kuona huyo step bro sana.
Mhm.
Naweza taka kumuona ako aje, alienda, amefika wapi, aliendeleaje. Yaani walikuwa tu wazuri kwangu.
Mm.
Nikakaa na huyo mama kidogo, kidogo kidogo, nikaenda nursery school, nikasoma soma kidogo. Sasa tuko Nairobi, place inaitwa Kayole. Aya, kukakaa kiasi, kumbe mama alijua ni kwenye baba amenipeleka.
Mm.
Mama alijua.
Mhm.
Akachukua wazee, akachukua guka yangu, sasa mama ya, akachukua baba yake sasa mama. Huyo ni guka yangu. Wakanikujia mpaka Kayole.
Mm.
Sasa kukuja huko wakapata kumbe niko huko, wanauliza daddy, kwani mtoto wangu ako huku, ulimkujia, ulimuiba, ukakuja ukamleta huku?
Mm.
Daddy akajitetea yeye anga sijui nini tulikuwa tunakutafuta, nikaona nikuje na yeye nitembee na yeye kidogo. Kufika nikakuwa niko busy, singeweza kukuja kumleta.
Mm.
And mom was okay with that, but akasema mimi nirudishie mtoto na tumekuja tu mtoto, nothing more.
Okay. Mhm.
Nataka tu mtoto wangu and then niende.
Mm.
Hivyo ndio ilifanyika. Kachukuliwa na mama na babu na hao wazee wengine, and then we go back to Eldoret.
Mm. Yeah.
Tukarudi tena Eldoret.
Naelewa?
Mhm.
Hiyo nilikuwa
Na wakati mama alikuja Nairobi alipata kama huyo bibi mwingine yako?
si alikuwa.
Na hakuna, lakini hakuleta shida.
No, hakuleta shida. Hata huyo bibi mwingine hakuwa na shida.
Mm.
Nimekwambia that lady alikuwa mzuri. Yeah, she was the best by the way stepmom.
Mhm.
Mwenye naweza sema nishaikaa na yeye mzuri. Sasa unaona wamama wameshanikujia na babu.
Mm.
Tukarudi ndo sisi Eldoret. Kwa sasa kwa kina mama.
Mm.
Tukaenda tukakaa kidogo, tukakaa kidogo. Sasa ikafika mahali mama akaona kitu mzuri ni arudi kwao home kwa mashamba, walikuwa nakaa Molo, side za Molo.
Mhm. Mhm. Mm.
Arudi na mimi na huyo brother yangu.
Mhm.
Alafu sijui tukakaakanga, sijui what happened.
Mhm.
Baba alikujanga tena kuvisit.
Mhm.
Mama akapata ball ya sister yangu watatu.
Mm.
Akamzaa. Sasa tumekuwa watatu.
Mm.
Akakaakaa, akapata wanne. Last born wetu.
Mm.
Akapata wanne. Sasa by then tuko na yeye. You know tena daddy tena alitoka huko.
Mm.
Akakuja mashamba, akapata mama yuko.
Mm.
Akasema sasa kitu iko, ujitayarishe, tuende na wewe Nairobi juu shule zimefungwa.
Mm.
I was in grade, now they are calling now grade.
Mm.
By then tulikuwa tunaziita class.
Mm.
Tulikuwa class 4. Class 1 kwanza. Before then nifike class 4 kuna mahali nimeruka. Baba sasa alinikujianga tena. After sasa kurudishwa kukujua na guka, baba tena alikuja kaniba mara ya pili.
Mm. Mhm.
Akanipeleka sasa, alinikujia Molo.
Mhm.
Silikwambia mama aliona aende Molo kwanza kwao kwa mamake.
Mm. Mm.
Akatoka Eldoret.
Mm.
Mam akasema aje, acha niende job, kuna mahali kunaitwa Magena, which sijui unasikianga tu Magena na huku Limuru.
Mm. Mhm. Yeah.
Akaenda job, akaniachia auntie yangu Molo.
Mhm. Mhm.
Baba akajua nimeachwa.
Mm.
Ye mwenyewe tena na brother yake wakakuja wakaniiba.
Mm. Mhm.
Wakaniiba tena, wakaniambia aje, wakaambia auntie yangu aje, osha huyu mtoto twende na, like they do love me by the way. Hiyo nao nasemanga walikuwa wananipenda.
Mhm. Yeah.
Wakakuja tena wakanibeba, wakaniambia aje, wakaambia auntie yangu aje, osha huyu mtoto tumpeleke kwa mamake. Akauliza na mamake ako wapi? Ako job mahali fulani. So they had to kunichukua and then tukaenda tena nao. Auntie yangu akifikiria napelekwa kwa mom, hey, mimi yo Eldoret tena. Nikapelekwa LD. Sasa after kupelekwa LD, baba akakaa na mimi siku 3. Ikakuwa tena ameitwa job.
Mm.
Haizi kaa Eldoret. Ameitwa job Nairobi. So alifanya akanichukua, akanipeleka kwa sister yake.
Mhm.
Hapo mahali kunaitwa Burnt Forest. Akanipeleka kwa sister yake. Ameenda Nairobi si ameniacha. Lakini amejua ameniacha kwa mkono mzuri. Of which huko kulikuwa kuzuri, yes, but si sana. Kulikuwa kuzuri vile. Yeah. Uncle huko alikuwa mzuri, but alipass. Mungu ampumzishe mahali pema.
Mhm.
Uncle alipass lakini alikuwa mpoa. Sasa nikabaki na auntie na watoto wake.
Mhm. Mhm.
Ni wasichana. Kaenda kubaki nao. So kwa wasichana watatu wa auntie yangu, kuna mmoja alikuwa ameitwa mimi, but pia yeye alipass juzi juzi.
Mhm.
Huyo mwenye sasa alikuwa amenemiwa mimi, she was good to me. Kama ni vitu kama manguo zimeletwa, wameletwa na babake. Unajua babake alikuwa mkubwa, alikuwa na mkubwa wa Safaricom, wa drivers wa Safaricom. So alikuwa na do kabisa.
Mm.
Sasa alikuwa anawabuyia good goodies nini, akikuja kuwatembelea hao wasichana wawili wa nyuma, they are twins.
Mhm.
Sasa si unaona alikuwa anawabuyia mavitu, anawabondesha, nowadays we do say kubondesha. Alikuwa anawabondesha sana.
Mm.
So akiwabondesha pia mimi ananibondesha wapi? Hapo. But sasa vitu kama clothes ni auntie alikuwa ananunuanga, anawabuyia.
Anakubondeshea. Mm.
Time yenye auntie anaenda kuwabuyia, huyu cousin yangu mwenye amenimiwa mimi anachukua zenye ni zake zenye ziko ndogo, juu alikuwa mkubwa kunishinda, walikuwa wakubwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anachukua zenye zake, ya zenye ni ndogo ananipa mimi.
Ndogo. Mm. Mm.
Sasa ika happen siku moja na zingine sijai heal by the way, hata hiyo nakumbukanga sijawahi heal.
Mm. Mm.
Siku moja ikafikanga Sunday asubuhi, sina nguo ya kuvaa.
Mhm. Mm. Mm.
Kazi yangu akaenda tu kwa drawer zao, walikuwa tu na tuseme tu ni mansion by then, juu ilikuwa nyumba ya 3 bedroom, ni Kitambo na ilikuwa 2000 and 204 205 hapo.
Mhm. Mhm.
Mi niko kadogo, niko grade 1, niko class 1 hapo.
Yeah.
Hey, let me tell you.
Mm.
Auntie akarudi.
Mhm.
Kurudi akapata cousin yangu amenipea nguo yake.
Mhm. Mhm.
Nakwambia nilitoeshwa, na kwanza tulikuwa kwa gate ya kwenda church.
Mhm.
Ya home sasa tukitoka tuende church.
Mhm.
Akauliza, umevaa hiyo nguo nani amekupea?
Anti yako huyo. Mm.
Umevaa hiyo nguo nani amekupea? Nikamwambia ni fulani, ni sijui nimtaje, ni cousin yangu.
Mm.
Anaitwa Nyambu kama mimi.
Mtaje, mtaje. Mm.
Hata mi jina ya home ni Nyambu.
Mhm.
Unajua wengi wajui mimi ni tribe gani.
Mm.
Wakasema, nani alikwambia uvae? Nikamwambia ni Nyambu ameniambia nivae.
Mhm.
Juu inanitosha lakini yeye haimtoshi.
Mm.
You know auntie alinitosha kwa mwili.
Mm.
Akaniambia rudi, rudi kwa nyumba, rudi.
Mm.
Wewe tu hiyo nguo si zako.
Mm.
Hizo manguo zinafaa zikikuwa ndogo hata kama ni mpya aje.
Mm.
Tunapea makazins wako hao wengine. Sasa wenye wanasema makazins zangu au wako na do kwao.
Mhm.
Au walikuwa watu wako na pesa.
Mm. Mhm.
Na juu mama na baba wameachana, so sasa si hatuna pesa lakini tunakaa kwa grandfather, baba ya daddy.
Mm. Mm.
Kuna tule tushamba wanakatiagwa mashamba.
Mm.
So akaniambia hizo nguo hufai kuvaa wewe.
Mhm.
Inafaa kuvaliwa na Nyambura kadogo. Nyambura kadogo sasa is the cousin mwenye mdogo wangu.
Mm. Mm.
Huyo ndo anafaa kuzivaa. Why? Juu they were new and then mi sikuwa nafaa kuvaa kitu mpya.
Oh, inafaa uvae rags.
Yeah. Siku, like, yeah. Alikuwa anaona si deserve kuvaa anything good, anything nice. Alikuwa ananibeba hivyo.
Mm.
So she had to make me remove the dress and then nikatoa. Nilivaa tu ile zangu mzee nimezoea. Nilikuwa na nguo tatu by then juu baba sasa venye alinikujia unaona aliambiwa na auntie.
Mm.
Aliambiwa auntie hatuendi kukaa. So tupakie nguo hata mbili tatu.
Eh.
Sasa hizo nguo tatu ndo nilienda nazo kwa auntie.
Mm.
Usisahau.
Mm.
Hizo nguo ndo natumia home. Hizo nguo ndo naenda nazo church. Sasa cousin yangu ameprefer kunipea nguo zake ndogo.
Mhm. Wamekataa.
Auntie yangu amekataa.
Mhm.
Utafanya nini? Si unatulia tu.
Mm.
He. Mimi nikatulianga tu nikanyamaza hivyo, though nilikuwa na feel vibaya, but sasa ilifika mahali nikaona by then ni ukweli sifai kuvaa kitu poa.
Eh.
Saa zingine unajua kwangi nikakubali.
Ukakubali. Mm. Mm.
Saa zingine unajua si vizuri kuunderrate hata mtoto.
Eh.
Unamwambia hata hufai kukaa hivi, wewe hufai kukaa hivi, ama wewe unafaa kukaa fulani, wewe unafaa kukaa hivi. No.
Mm.
Wewe uchukulie tu huyo mtoto vile yako. Juu kitu itokangi kwa roho.
Mm.
You imagine me, it's more than 20 years now.
Mm.
Zimeisha. Almost 20, 15, 20 hapo zenye zimepita.
Mm. Tunaweza wa reconcile.
Hey.
Tunaweza mpigia simu aombe msamaha.
Hata namba yake sina, why lie?
Oh.
Hey, mi sina.
Ungekuwa nao tungepiga, eh?
Sina, walai sina.
Yeah.
Na juu sijai heal.
Mhm.
Umeelewa?
Naelewa.
Sijai heal kabisa. So after sasa kukaa na auntie nikakaa kaa nikakaa kaa, bado tunaendelea hivyo.
Mm. Mhm.
Lakini daddy alikuwa anatumanga pesa, okay, like mimi nilikuwa nashukua before niende kwa, lakini sasa kufika huko nikanyolewa. Baba akituma pesa za kinyozi, makasi, yani nikifukuzwa naambia auntie nimefukuziwa nywele.
Mhm. Mm.
Ananiambia sit, kaa chini. Na keti anachukua makasi na ni ile kimadharau yenye unaweza fanya hivi usikie ni kama stairs.
Mm.
Unasikia ni kama unapata tu stairs juu na nywele unaona venye hivyo, nilikuwa nanyolewa hivyo.
Eh. Mm.
Lakini baba alikuwa anatuma pesa za kunyolewa.
Pesa ya kunyolewa, ya za kushuka.
Ya, za kunyolewa juu sasa nilinyolewa venye tu nilienda huko.
Oh. Eh.
Baba alikuwa anatumanga pesa, lakini pesa sioni. So nilipitia life ngumu sana.
Mhm.
I even remember there was a day auntie yangu alipikanga chapo.
Mhm.
Hata hiyo auntie sijai heal bado.
Mm.
Imagine nakumbukanga. Na ndio leo hii mimi napikanga chapo anytime yenye nimejisikia.
Mm.
Sitakangi hata watoto wangu wakose chapo.
Mm.
Wakitaka chapo nawapikia. Reason, I remember this day, na siku moja auntie yangu alipikanga chapo vizuri. Usiku, sasa usiku mi ni wa wenyewe. Kwetu tunasemanga aje?
Mm.
Kwa lugha yetu tunasemanga aje?
Mm.
Yam ya mtoto wa wenyewe ndo inazimanga moto.
Mm. Mm.
Sijui nikisema na Kikuyu wataelewa ama kuna wenye wataelewa,
Mm. Kuna wenye wataelewa labda tafsiri. Mm.
they do say gwase ya monene niyo ihoragia mwaki in a tribe.
Mm.
So hivyo ndo ilikuwa. Sasa hiyo siku auntie alipikanga chapo vizuri na kastew kazuri na kalikuwa na nyama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikawekewa nyama ngapi? 2.
Mbili, yeah.
Juu auntie uncle alikuwa na do, sasa alikuwa anakuja ananunua nini kubwa. Auntie akapikanga chapo, so ikafikanga asubuhi. Usiku si nimekula kangu kamoja tu nishazoea.
Eh.
Asubuhi
Mhm.
kazi zangu tulikuwa tunaenda shule nao. Mimi nikiwa class 1.
Mhm.
Nikiwa class 1 walikuwa class 8.
Mhm. Yes.
Sasa unaona ni watu wakubwa kunishinda.
Mm.
Walikuwa wakubwa kunishinda. Ikahappen asubuhi wakienda shule, wakakula chapo, wakakula moja moja na nusu, 1 and a half, 1 and a half.
Mhm. Aha.
Sasa mimi ika happen nikienda kukula nikakatiwa half.
Mm.
Sikupewa hata moja full, half.
Mm.
Nikakula nikasikia sijashiba juu unaona jana nilipewa kamoja.
Mm.
Nikasikia sikushiba.
Mhm.
Sasa nikasema aje, si ilikatwa nusu.
Mm.
Si niende nitoe hiyo nusu ingine.
Mhm.
Juu sijashiba. Nitoe hiyo nusu ingine nikule.
Mhm.
Na ndio nilifanya. Nenda nikaichukua ile half.
Yenye ulikuwa umekatiwa.
Kumbe ya.
Mm.
Kumbe auntie alikuwa amecount ni ngapi na nikikula hiyo half after sasa wale kukula wakaenda shule, mimi nikabaki nyuma.
Mhm.
Alikuja kumbe akacount zilikuwa ngapi na akajua imebaki ngapi na half. Zilikuwa zimebaki chapo 8 na kumbukanga zilikuwa zimebaki chapo 8 na nusu.
Aha. Mhm.
Sasa hiyo nusu si ilikuwa ile yenye nilikuwa nimekatiwa.
Mhm.
Mimi nikachukua nusu nikakula juu sijashiba.
Yeah. Mm.
Nikatoka nikaenda shule.
Mhm.
After nimefika shule kukakaa ilikuwa kama 9 hapo.
Mhm.
Mimi nikaona auntie, nikaitwa kwa class. Kumbe ni auntie amenikujia. Auntie anaulizwa ni nini, anasema aje ati alinipea key za gate na nataka kwenda shamba na juu kwenye nilieka. So niende nimtole. Kambo si akwambilia, akasema hapana, hata akiniambilia siwezi jua unless aende anionyeshe penye ziko.
Ziko.
Kumbe
Na wewe hukukataza kama ulikuwa na kifungu nini? Ama hukupewa na Oh.
mimi sikuwa naongeanga. Sikuwa naongea. Utaongea useme nini na jioni utaenda huko.
Mm.
Nitavunja vunjwa. Nitaongea niseme.
Kweli.
So mimi sikusema hapana. I even thought kuna kitu kingine labda maybe daddy tena amekuja anataka kuniona na narudi job.
Mm.
Sasa labda daddy amekuja nio. So me I was so excited.
Na kuona.
I was like, hey, naenda kuona baba amekuja alafu aende job.
Mm.
That's why nimekujiwa. Kufika kwa nyumba hata sikuongea. Nauliza aje? Walikuwa hata hawakuwa wananiita jina mostly. Walikuwa wananiita kadogo. Kadogo. Nauliza aje? Nani alichukua chapo ilikuwa hapa nusu? Akasema ni mimi. Hey. Hey. Kofi nilipigwa.
Mhm.
Nilijisikia chini. Nikaanguka chini nikasema guys, sasa kwani nimefanya nini? Kumbe ni ile chapo ilifanya nimepigwa.
Mhm.
Nilitandikwa. Kumbe alikuwa hadi ameweka mshipi hapo. Haikuwa mbali, alikuwa okay, alikuwa ready, ameweka kila kitu hapo.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anajua ile vita inaanguka huku.
Mm. So alikuwa amejipanga.
Alikuwa amejipanga.
Mhm.
Mtu yangu, nilipigwa.
Mhm.
Nilipigwa. Kafika kitu kama saa 3:30, saa 4.
Mhm.
What I had to do,
Mhm.
nikarudi shule. Akaniambia kubaki, unabaki kufanya nini?
Mhm.
Mimi naenda shamba.
Mm.
Unabaki kufanya nini?
Mhm.
Hivyo ndo nilifanya.
Mhm.
Nikarudi shule, nikachukua bag nikaenda shule.
Mhm.
Fika shule hata naweza kuketi.
Mm.
Matako zimefura. Hey.
Alikuwa amezinyorosha kuzinyorosha.
Nimetandikwa zimejichora chora tu hivi.
Mm.
Hata kuketi hivi ilikuwa ni stress kwangu.
Mm. Mhm.
Sikuwa naweza kuketi.
Mhm.
Nasema sasa nitafanya nini? Na okay, huku ndio nimeachwa.
Yeah.
Sina mtu wa kulalamikia, sina mtu wa kuambia.
Mhm.
Na huko dadi kwenye alikuwa ameniacha sasa hivyo kwa auntie yangu alikuwa sure niko sawa.
Mhm.
So hakuwa hata anakuja.
Eh, uko safe juu anajua ni dadake.
Hata hakuanga anakuja. Yeye ni simu tu na anauliza kitu hiko.
Mhm. Na kutuma pesa.
Nikisema hakuna vitabu, anatuma pesa.
Mhm.
Lakini si ati anatuma pesa mimi nipewe ama nipewe vitabu.
Mm. Mhm.
Alikuwa anatumanga tu pesa lakini ya confirm.
Mhm.
Mimi vitabu sasa unasikia nimetandikwa nimerudi shule.
Mm.
Sasa juu nashindwa venye nitasema mpaka huku kuandika ilikuwa ni stress. Juu nimepiga pigo huku na mwiko huku.
Aha. Mm.
Nimepigwa na nyahunyo.
Mhm.
Sasa nilikuwa nafanya hivi. Hivi shule. Nakaa hivi nashika peni hivi, kalamu hivi, penseli.
Alikuwa anakupiga na nyaunyo.
Mpaka nyahunyo bwana.
Mhm.
Hey, juu ya chapo half chapati. Sijaisamea auntie yangu mpaka leo hii.
Mhm.
Na naambianga tu God tu siku moja tu Mungu ani bless.
Mm.
Nanunua pickup mzima ya unga za chapati.
Na babako aliyaijua ulikuwa unateswa na anti baadaye?
Babangu hajaijua.
Mpaka wale hawajaijua.
Mpaka leo hajaijua na sijaimwambia.
Aha. Tuendelee.
Nasemanga nikipata tu pesa hivi.
Lakini anti bado ako?
Anti yako.
Oh.
Nasemanga nikipata tu pesa hivi, nanunua tu hata kama ni pick up moja ya maunga tu za chapo.
Mm. Mhm.
Unaona hata nipate tu hii kampuni inaitwa Raha.
Mhm.
Raha Premium.
Mm.
Kwanza hiyo ndio quality poa.
Mm.
Nataka sasa wanipee hiyo.
Mhm.
Nitamnunulia, asiseme nimempelekea unga imbo.
Mhm.
Nimpelekee hiyo tu hata kama ni pick up mzima.
Mm.
Nimwambie auntie, ndio hii unga nimekuja kubariki na. Lakini after sasa kuchukua ndo nitamwambia, unakumbuka chapo ulinipigia half?
Mhm.
Auntie nimesema tu nikulipe juu nilikosea, yes nilikula hiyo chapo half juu si kushiba.
Mm.
Sasa nimekuja kukuli hiyo na ni kitu iko hata hiyo naambianga roho yangu.
Kukulipa. Mm.
Mungu aweke tu auntie yangu miaka mingi zaidi mpaka ni bless nimpelekee hiyo unga.
Mm. Mhm.
Na regretingi sana kukula hiyo chapo.
Mhm.
Sasa umesikia nikakaa okay, like hata vitabu, pesa ya vitabu ingetumwa sikuwa nabaiwa vitabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa naendanga class, nikipata kitabu iko aina mwenyewe, nitachukua niende kwa page za katikati za hazijaandikiwa
Mhm. Mhm. Ukate.
nitoe, nikate hizo pepa.
Mhm.
Sasa nikikata hizo pepa naenda naunganisha na ile kitabu yangu yenye imeisha.
Imeisha eh.
Naunganisha. Na mostly vitabu zangu hata ziko anga na cover.
Mhm.
Ziko na cover zimetoa wapi? Na unasikia kwenye huko kwa auntie yangu ni kwa Wadela wewe.
Mm.
By then wako na gari.
Oh, kwa hivyo ni matajiri.
Wako na gari, wako na nyumba kubwa.
Mhm.
So si ati ni mali hakuna pesa. Kulikuwa na pesa.
Mhm.
Lakini still bado unawekwa ni kama
We ni
ya unawekwa like hata sijui. Juu si ati ni kazi nilikuwa nafanyishwa by then, juu unaona nilikuwa kadogo.
mm.
Nimekwambia ilikuwa kitu kama ilikuwa 205 205 hapo.
Mm.
Nilikuwa tu bado kadogo.
Mhm.
So hakuna kazi ningesema ati nilikuwa natreatiwa nayo mbaya. Hapana, sikuwa nafanyishwa kazi yoyote.
Yeah.
But sasa unaona design natreatiwa nayo si mzuri.
Mhm. Yeah.
So mimi nikakaa kaanga, nikasoma grade 1 to 3. Mamangu sasa akarudi, akatoka kwao mashamba, akarudi kwa kina baba.
Mhm.
Ukangu akamwambia wewe kuja ukae hapo ulelee watoto wako wapi? Hapo. Mamangu ikabidi amerudi huko. Akakuja kutembea.
Mm.
Mimi nikajificha nikamwambia venye nateseka. Nikamwambia mom, me I'm not okay. Huku nafanywa hivi na hivi na hii na nateseka kabisa.
Mhm.
Makazi zangu ni wazuri, lakini sasa mama yao ananitreat vibaya.
Vibaya.
Kama ni vita ananipiga, like anibai hata vitabu.
Mm.
Mama akajua tu na kanyamazia, lakini sasa venye alienda home, akarudi home, akaambia auntie yangu aje.
Mm.
Na juu sasa umekaa na huyo mtoto kiasi, na babake ako Nairobi, na nimerudi kwenyu, si mnipe mtoto wangu basi nikae naye.
Mm. Mm. Mm.
Mimi huyo nikachukuliwa,
Karudi.
nikaenda tena mashamba kwa mama.
Mm.
Nikakaa na yeye, nikakaa na mama class 4 na class 5 hata haikuisha.
Mhm.
Ndio baba tena
Akakuiba.
akakuja. Like daddy hakuwa anataka mali nakaa na mama.
Oh.
Yeah.
Mhm.
Nilikuwa favorite wake. Hakuwa anataka mali. Yeah, okay, like yeye alikuwa ananichukulia favorite yake.
Mhm.
Ananifanyisha mambo sasa mimi zilikuja kunidhuru sasa baadaye.
Mm.
Unapenda mtoto sana, lakini unafanya mambo inakuja kudhuru huyo mtoto baadaye.
Mhm.
Wewe ukidhani unafanya vizuri, unaharibu.
Mhm. Mhm.
Sasa unasikia tena nimerudi kwa mom, class 3 nimemaliza, nimeenda kumalizia class 3 huko.
Mhm. Mhm.
Nikaingia class 4.
Mhm.
Nikaenda kujoin class 5, daddy wakakuja. Mashamba alikuwa anakuja family gathering.
Mhm.
Daddy akakuja. Niambia you prepare.
Mm.
Juu shule imefungwa, twende tutembee na wewe Nairobi, utarudi.
Mhm. Mm. Mhm.
Hey, my friend, hivyo ndo nilienda. Ndio mimi Nairobi tena. Eastleigh. Kunaitwa Eastleigh section 3.
Mm. Mhm.
Huko ndo nilienda kukaa na baba. Shule naenda kufunguliwa, nauliza baba aje.
Mm.
Hatuendi, siendi home kwani?
Mhm. Mhm.
Akaniambia hapana, unaenda tu vizuri sana. Lakini juu sina afya saa hizi, soma soma huko. Sasa unaona mimi bado ni mjinga sijui.
Eh, hujui ya.
Sasa kutoka Nairobi home ushago kwenda Nairobi tena, nikapata si tena si step mother mwenye nilikuwa nimepatanga nikiwa mdogo.
Ni mwingine.
Tena ni mwingine, si ule.
Mhm. Mhm.
Hey, hakuna kitu mbaya kama hiyo.
Mm.
Nikasema sasa hii ndi gani? Itabidi tu nimekaanga. Na juu ni Nairobi nitafanya nini?
Mhm.
Naona life iko sawa.
Eh.
Mimi wao shule, kuna shule inaitwa Mathari Primary. Hiyo ndio nilienda. Nilikuwa napelekwa. Nikasoma grade 5, grade 6, grade 7.
Mhm. Mhm.
Miaka ngapi?
Tatu.
Mam ndio huyo.
Lakini sasa huyu stepmother alikuwa anakuchukulia vizuri.
Sasa huyu stepmother mwenye nimepata huku, hata heri sasa. Oi, huyu sasa ndio alikuwa worse. Alikuwanga worse, alikuwa na mtoto mmoja.
Mmoja.
Huyu ndio sasa alikuwanga worse. Hell, nasikianga hell. Mungu tu, naambianga tu Mungu nilinde hata siku nitaolewa. Nimesema hapo I'm single. So hata siku nitaolewa. Mimi watoto wangu hata nikikufa wasilelewe na single mother, wasilelewe na like na step mother. Ati baba wa mwingine akuja wale. Ah, hiyo hapana. Huyo alikuwa kama hell. Kosa ifanyike kwa hiyo nyumba. Nyambu ni wewe. Mtoto wake afanye kitu. Nyambu ni wewe. Mtoto wake aende shule aharibu uniform. Nyambu ni wewe. Kitu ya baba ikipotea, Nyambu ni wewe. Like alikuwa kila kitu ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Na sijui chenye alikuwa huyo, sijui huyo alikuwa mbaya. Juu sijui chenye alikuwa amepea baba. Dadi alikuwa ile anamsikiza. Dadi akiambiwa kitu na huyo mama anafuata. Akiambiwa kitu na huyo mama anafuata. Sasa huyo mama makosa ingetokea ananipiga, naambie dadi, dadi naye hata aulizi, ananipiga pia. Umeelewa? He. Nikafikanga mahali sasa nikaambia sasa dadi aje ama unirudishe tu kwa mama. Niambia hapana, nini nini, wewe kaa huku, si wewe ni wangu, kaa huku. Mimi napiga makosa siwe. Na Musa sasa unanipiga makosa hata sijafanya, ni kwa nini? Nikajua siku moja utajua. Mimi hiyo kidogo kidogo nikakaa kaanga tu na before then venye nilikuwa nakaa na huyu mama, kuna kitu nataka niambie watu. Mostly unaona hao wanaume wenye wanakaanga like ni kama hajielewi. Hiyo nayo siogopangi kusema juu ni kitu nilipata kwa nyumba. Hao mama unaonanga wanafanyanga wazee, unashangaa huyu mzee kwani like ako dumb, hajielewi. Si bure. Kuna kwa na kitu. Siku moja niliendanga kuosha nyumba juu. Sasa hiyo nikiwa grade 7, mimi ndio nilikuwa nafanya kazi zote, house chores zote. Msichana wake akae sitting room a watch. Mimi ndo everything. Nasikia siku moja nikiosha kwa bed, nikiosha bedroom yao, kulikuwa na carpet. Nikaenda chini ya kitanda, naosha tu sasa nang'arisha. Unajua nilikuwa najua tu nikiacha tu ka mistake hivi ni mimi nitachapwa. So nilikuwa na make sure everything imekuwa poa.
Tachapa ya.
Alafu kitu ingepotea hata kama ni socks za dadi. Dadi aulizi huko. Ananiuliza mimi. Uliachilia, tulikuwa tunakaa 7th floor. Uliachilia nini zikapotea basi chini, ndo hiyo ni vita. Mimi napigwa instead of huyu mama aulize bibi yake, mimi ananiuliza.
Mpaka mzae anakupiga.
Mimi napigwa na si mimi nafaa kuangalia vitu kama hizo. Sasa ndo sasa turudi sasa hapo kwa kuosha. Siku moja nikiosha chini ya bed, nikasikia kitu imefurafura kwa carpet. And I had to look nijue nini nini.
Ni nini?
I had to confirm first. Nikatoanisha, nikatoanisha, nikapata ilikuwa kapipa. Unaona hizi karatasi za sukari? Nikapata ni hiyo karatasi ya sukari. Niko na tu stuff stuff ndani, tumanyoya nini, tu vitu tu vitambaa twa red red kama hii. Lakini tu vitambaa imefunga fungwa ndani na manyoya, sijui ilikuwa ya kuku. Manyoya manyoya na tu vitu tunakaa tumbako. Shi, unajua tumbako? Tumbako ni kitu kingine wazee wanaekanga kwa mdomo hivi.
Oh, ile unaweka alafu anaanza che che.
Wakongwe wakongwe. Ile stuff wanaekaga hivi na kakubera.
Oh.
Wanaekaga hivi wana sneeze hiyo. Ilikuwa kitu kama hiyo. Na hizo matakataka ndani, lakini tumefungwa vizuri na tumefungwa kabisa. Zilikuwa zimewekwa chini ya bed hapa. Kwa unaona kwa hii penye wanaekanga kichwa hivi, kwa hiyo mguu.
Pillow hapo karibu na kwa hiyo bed mguu.
Not kwa pillow, kwa bed ya. Kwa ile mguu ya pale penye tu baba analalanga but chini angejua.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi nilichukua nikatupa. Nikaangalia nikaona hii stuff bado ni uchafu. Nikatoa nikatupa.
Katupa.
Ule mama sijui alijua aje hakuna. Akakuta hakuna. Akaniita. Nani aliosha nyumba? Ni mimi. Kuja. Vitu zangu uliguza za nini? Nikamuuliza kitu gani mama? Unajifanya ujui. Karatasi ilikuwa hapa ilienda wapi? Nikamwambia nilichukua nikatupa wapi? Kwa takataka. Sasa tukiwa kwa ghorofa kuna place tulikuwa tunatupa takataka the other side. Sasa ni kurusha tu. Nikamwambia mimi nimetupa huko kwa pitu huko. Nilitandikwa. Nilitandikwa na pipe. Sasa mimi napigwa nini? Napigwa kitu sijui. Juu mimi nilitupa takataka. Kumbe ilikuwa stuff zake zenye mimi sijui. The following day, you know alihead kusema akaambia baba anaenda mashamba, ati ameshikwa na safari ya mbio, sijui nini, anaenda mashamba na akaenda. Sasa sijui kama alienda kuchukua zingine ama hakuenda kuchukua zingine, mimi sijui juu alienda na akarudi jioni.
Na sasa ukipigwa baba hakukuwa karibu.
Baba alikuwa kwa ofisi, alikuwa na ofisi yake.
Oh.
Baba ni yule
So hata hakujua anything about that.
baba hakujua, alikuwa contractor. So alikuwa busy by the way. Hakujua. But sasa unajua mimi naogopa kumwambia, nisimwambie, alafu mama kumbe anigeuzie nichapwe tena.
Uchapwe, yeah.
Sasa singesema. Mimi nimepigangwa tu mapipe huku na ilikuwa natumia ile pipe za stima. Tulikuwa unajua zile pipe za stima za black kale.
Nazijua.
Alikuwanga nako na dadi alikuwa na kale kanyahunyu fulani hivi, akikutupia hivi, anakurushia kanarudi. Kana stretch kanarudi. Hapo ndio baba alikuwa nako. Sasa huwa alikuwa ananipiga na pipe. Mimi nikasemanga ni sawa. Sasa hata sijaenda class 8. Nikajua mtanijua mjui. Ikafika Christmas. Sisi yao kawaida kwa shosho yangu, tulikuwa tunaendanga kwa shosho yangu sasa mashamba na huko Burnt Forest. Tulikuwa tunaendanga huko. Mimi nikasema sawa. You know venye tulifikanga huko? Nilisema sasa ndio Mungu amekuja. Nimefikishwa ndio ule mamangu pale. Naona nyumba yetu ndio ile. Ndio huyu mamangu hapa. Ni kwanza nikahug mom, nikalia, nikalia, nikalia. Mama anashangaa nalia nini? Kumbe ni ile uchungu niko nayo.
Eh.
Ya, ni ile uchungu niko nayo ya mateso nimepitia na mama ajui. Mama sawa. Ikafika tunaenda kesho. Tunarudi Nairobi kesho, tukakaa siku 3. Ikafika tunarudi Nairobi kesho.
Kesho.
Mimi nikajua hiyo Nairobi siendi, mtaenda peke yenu. Na juu siwezi ambia dadi siendi. Nikapotea. Nikauliza mama, sasa nitafanya nini? Mama akaniambia enda kwa aunti yako fulani, kuna aunti yangu uko na sasa si nilimwambia futa kwenda huko, unajua sasa venye nililia aliniuliza ni nini.
Oh, ulikuwa ushaambia mamako hiyo story.
Na sasa tukienda mashamba unaona mimi nilikuwa nalala kwetu. Na baba na huyo bibi yake wanalala kwa kukangu. Sasa you see the whole night nililala tu nikiambia mama venye kunaenda nini, nikamuonyesha mpaka venye nilikuwa nimepiga pigwa hivyo. Akaniambia sasa tuenda kwa aunti yangu, sasa kwa aunti yako, kwa kazini ya mamangu, si ni aunti yangu sasa.
Yeah.
Utaenda huko ujifiche huko. Na ni kama ni mbali like 6 kilometers hivi 7. Sasa wangejua. Mimi nikatoka asubuhi kwanza venye nasema ni mningoje nijitayarishe. Dadi akatumana, hebu ambieni Nyambo ajitayarishe tunarudi. Nikamwambia he, sawa, najitayarisha tuende. Utajitayarisha kama ni wewe utajitayarisha.
Wapi?
Urudi tena kwa nyongo. Mimi nikajua uko sirudi. Nika prepare tu vizuri, lakini si ku prepare tuende nao. Nili prepare na nikatoroka.
Ulikuwa una prepare utoroke.
Si ndio? Na nikabeba manguo na kapepa. Kingine zilikuwanga za green, nikabeba hivi.
Yeah.
Nguo kadhaa. Kwa aunti yangu akaniona akaniuliza, "Mam ni nini?" Nikamwambia aje? Mimi nimeambiwa nikuje na mama. Juu iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Do you know baba aliningoja? Ikafika saa 7 hawanioni, saa 8 hawanioni, saa 9. Mamangu akaambia utatoa mtoto kwenye umepeleka wewe. Akasema hata mimi sijui, aliprepare na akachukua manguo akasema anakuja kwa shosho yake.
Eh.
Na haikuwa distance, ilikuwa hata haikuwa imejaa 1 kilometer kwa shosho yangu na kwetu. Hizi shamba za mashamba wanagaiwa hivi.
Eh.
Sasa si unaona si mbali. Obvious hata ukiwa kwetu unaona kwa shosho yangu ndio pale.
Eh.
Sasa wameningoja saa 7, saa 8. Unajua walitoka huko saa 10. Wakaenda Nairobi, wakarudi tu Nairobi wakasema nikipatikana hivi nipandishwe gari aningoje. Aningoje masaa kuu pale naye. Na mimi ni nani? Nilikaa wiki 2. 2 good weeks kwa aunti yangu. Ndio nikarudi. Hata shule sasa ni juu ilikuwa imebaki kidogo shule ifunguliwe. Wiki mzima nilienda nikiwa kwa aunti yangu juu nilitumaniwa uniform home. Zikaenda zikachukuliwa. Even though zilikuwa ndogo juu naona nilikuwa nazivaa some years back. Nilienda zikachukuliwa nikaletewa, mimi nilikuwa navaa huko na navaa za kasichana ka huyo aunti yangu tuna share. Hivyo ndo tuliachana na baba. Unasikia yeye amerudi, mimi nimebaki. After kuona sasa ngori imeisha, mimi nikarudi tena home kwa mamangu. Sawa sawa. Nikakuwa hivyo, nikasoma tena class 8 ikaisha. Hey, class 8 hata iko imeisha. Class 8 ikaisha. Bado nazungushwa hivi, baba bado anataka nikuje. Akasema juu amemaliza shule anaweza kuja aingie tena shule huku Nairobi, ndampeleka. Ama aende Kiambu kwa brother yake.
Aha.
Nikapelekwa, nikaenda Nairobi nikakaa. But sasa hii nikienda Nairobi, tulienda na brother yangu, akasema juu shule kujeni na ndugu yako. Tukapelekwa mimi na brother yangu. Hapo sasa ndo kukakuwa kugumu.
Tena.
Wewe.
Tulienda sasa na brother yangu.
Sasa hiyo unaenda secondary ama? Mm.
Sasa nataka kujoin high school. Vile sasa tulienda na ndugu yangu.
Mm. Mm.
Brother yangu hakukaanga naye sana huko.
Mm.
Akaanza kutreatiwa na huyo mama tena vibaya.
Mhm. The same mother. Mhm.
Yeah, the same same mother.
Na sasa hiyo yeye alikuwa darasa la ngapi?
Alikuwa 6,
Ah.
6, 7.
Mhm.
Akajua sasa kana tandika tandikwa tu sasa, hata saa hii sasa makosa inionekani sana sasa mimi.
Mm.
Juu at least nimegrow kidogo.
Mm.
Ndungu ya brother yangu sasa ndo kanatandikwa na huyu mama.
Mhm.
Na akikatandika bado anakuja anambia baba kalikosea tena na akapiga tena. Baba naye ulizi, anakapiga tu.
Eh. Mm.
So ika happen siku moja
Mm.
brother yangu alipotea. Alipigwa na huyu mama akampiga kofi.
Mm. Akapigwa mama kofi. Eh.
Alikasirika akampiga kofi. Juu hata yeye amepigwa sasa amechoka. Kumpiga kofi si tulikuwa tu kwa sitting room, kwa tu na sofa.
Mm.
Katoka. Mama akamwambia utaniona, naenda kuita babako. Mimi unagonga, naenda kuita babako.
Mhm. Mhm.
Baba hakuwa mbali. Kabla asema ni kutoka kwenda mbali, kuita baba.
Mhm.
Brother yangu ashaenda. Ashatoka. Unajua ameenda wapi?
Mhm.
Kwa street. Na unajua ni wapi tuko?
Mhm.
Nairobi. Pale inaitwa Section 3.
Mm.
Pale Kiambio.
Mm.
Ndani Kiambio. Alikuwa kanasomea shule inaitwa na alianza, tulienda na akajoin shule huko. Alikuwa anasomea shule nyingine ilikuwa inaitwa Zawadi Primary.
Mhm. Mhm.
Akatolewa Zawadi Primary akapelekwa Kiragu Ishahi.
Mhm.
Akasoma somea huko. Sasa hizi alipigwa, kalipiga huyu mama, kalimpiga kofi na kakatoka na kakaenda.
Mm.
Hivyo ndo mtoto alienda akiendaga. Giza ikafika. Mtoto anarudi. Saa 1 mtoto hajarudi. Saa 2 mtoto hajarudi. Mtoto alienda wapi? Wacha waanze kumtafuta. Wacha wamtafute.
Mhm.
Na kwa hiyo plot tulikuwa tunakaa, brother ya babangu pia alikuwa anakaanga huko.
Mhm. Aha.
Akamtafuta, akamtafuta, hamuoni.
Mhm.
Lakini sasa the following day, after sasa brother yangu kupotea kama leo, kesho nilijua kwenye yako.
Mhm. Mhm. Mm.
Reason, nikiwa juu ya ghorofa nilikaona mahali pale chini, ukiwa nini, ukiwa huko penye tulikuwa Kiambio, kuna mto iko pale chini.
Mhm. Mm.
Sasa nikiwa kwa ghorofa hapa juu nilikuwa naona pale. Kaka ni wave.
Mhm.
Unajua kalipotea kwa nyumba, hakuwa na viatu, hakupata time ya kuchukua viatu juu tulikuwa tumetoka church, ilikuwa Sunday.
Mm. Mm. Mm.
Hakuwa na time ya kutoa viatu, ya kuchukua viatu, hakuwa na time ya kuchukua sweta.
Mm.
So mtoto wetu alilala nje kwa baridi na sweta, hana sweta, hana viatu, ako tu na socks na shati na long.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kaka ni wave kakiwa mbali.
Mhm.
Mimi nikakaona. Nikakafanyia hivi. Huyo mama hakuwa, nikakaita. Sikakakuja hapa chini lakini kakaambia kajifi, juu kakionekana itakuwa noma.
Vita, eh.
Vita.
Mm.
Akakuja. Chakula mimi nilikuwa nimeachiwa nikakachukulia nikakateremshia chini na nikaenda kwa bag manguo zake za kitambo, nikachukua sweta yenye haiwezi julikana.
Mhm. Mm.
Nikachukua nikakapelekea na nikaiba viatu zingine nikampelekea.
Mm.
Akavaa. Kamuuliza aje na ulilala wapi?
Mm.
Dadangu akaniambia nilala chini ya lori.
Mm.
Kuna malori zilikuwa zimeharibika haribika sasa zilikuwa zinakaa huko karibu kwa maji huko.
Mhm.
Kwa hapo kwa that river kuna site fulani ilikuwa inakuwa hizo magari.
Mhm. Mhm.
Brother yangu kumbe kalikuwa kanalala huko. He? Kaniambia penye analala, nikamwambia sawa, si mimi nikamfeed chakula yenye nilikuwa napewa, yenye niliachiwa.
Mm.
Sasa mimi sikuwa nakula. Ikakaa 2 days. 3, siku ya tatu that day bangu akaambia brother yake kitu tutafanya, tuenda mochari zote za Nairobi, tutafute huyu mtoto.
Mhm. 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 Mhm.
Wakaenda mochari, wakaenda police station, hakuna, hapatikani.
Mhm.
Wakaulizia everywhere, hapatikani. But sasa unaona mimi najua kwenye yako.
Eh, wewe unajua lakini huwezi sema.
Na niko na stress, nashindwa nitapigia mamangu aje simu
Mm. Mhm. Mwambie.
nimwambie mtoto alitoroka ako kwa street anakaa na chokora.
Mm.
Simwambii, sasa nitamwambia nani?
Mm.
Wacha dadi wamtafute. Wacha dadi amtafute. Wacha dadi amtafute wakiwa na huyo mama. Nowhere to be found.
Mhm.
Brother yake, brother babangu juu alikuwa anakaa huko kwa hiyo plot. Alikuwa mzuri, alikuwa ananiteteanga hata nikipigwa.
Mm.
Na alipass haki. Hiyo ndio kitu iliniumanga zaidi. Alipass tu 9 alipass.
Huyu mwenye mlikuwa mnakaa karibu na yeye. Mm.
Sasa huo daddy ni mimi namtanga daddy ni Ndugu ya babangu kwetu namuita daddy.
Mm.
Sasa huyo daddy akakuja, akaniuliza aje, "Mum, nikuulize aje?
Mm.
Unajua kwenye ndugu yako hapo?" Mwambie mimi not unless uniambie utaambia daddy.
Mm.
Unless uniambie utaambia babangu. Juu ukimwambia mimi nitauliwa. Akaniambia no, sitamwambia, I promise sitamwambia. Nikamwambia kuja nikuonyeshe. Enda hapo kwa balcony. Nikamwambia unaona pale kwa zile magari ziko pale? Analala hapo. Na babangu alikuwa mzuri, hakuambia daddy. Hakuambia daddy hata. Alienda mpaka hapo usiku saa 1 wakati wanalala. Unajua sasa brother yangu alikuwa analala na hao machokora.
Eh.
Alienda mpaka hapo, akakapata, akakaamsha. Amka. We, amka baba. Ni nini? Akamwambia, lakini kametetemeka, alafu ni brownie. Sasa alikuwa ameshakuwa anza kuwa black black juu ya hiyo baridi nini.
Black black. Eh.
Akamchukua. Wakaenda naye mpaka kwa ploti. Si ni usiku, hakuna mtu ana mind. Anaangalia kwanza, akapigia daddy simu, uko wapi? Daddy akamwambia, niko tu kwa nyumba. Akajua basi daddy atamuona.
Mm.
Wakaenda naye mpaka kwake.
Mhm.
Akalala hiyo siku, kakakula, kakaoga.
Mhm. Mhm.
The following day asubuhi, huyo baba akaenda akachukua brother yangu, akampeleka mpaka Masako, akampandisha basi.
Mhm.
Basi za wapi?
Mm.
Za home. Za LD. Mbio. Akakapandisha na akapigia mamangu simu akamwambia, ngojea mtoto wako. Unajua mama, baba hakuwa amesema, daddy hakuwa ameambia mama mtoto alipotea.
Mm. Mm.
Mamangu akaambiwa penye atachukua mtoto. Akaenda akamchukua, lakini alilia.
Mm.
Mama alilia. Sasa nikajua mimi ndo nimebaki sasa kwa kifo. Nimebaki kwa kifo.
Mhm.
Juu sasa unaona huyu mama hasira zote na ni mimi atanirudishia.
Ni wewe sasa, eh.
Daddy akasema sasa juu hiyo iliisha, kwenye ataenda aende, akitaka kukufa akufe.
Wakati ajui kama ameenda home.
Hakumind. Hakujua, angejua.
Yeah.
Akitaka kukufa akufe, hata nitaza.
Huyo ni baba anasema. Mhm.
Si ni daddy anasema, lakini nimekwambia kwa mind yake sikuwa naona kama ako sawa.
Mm. Eh, eh.
Juu hakuna vile utasema mtoto akufe na hujui kwenye alienda na hujui chenye ilifanyika, haujui.
Eh.
Hivyo ndo alisema.
Mm.
After there ikakuwa sasa mimi nikasemekana nipelekwe shule.
Mm.
Nipelekwe high school. Na nikaenda nikaingia high school.
Mhm.
Nadhani nilisoma. Sikusoma. Ikafika mahali huyu mama akamwambia daddy aje, hakuna haja ya kusomesha mtoto msichana.
Mm.
Why? Kwa sababu ataoleka.
Mhm.
Haina haja.
Haina haja.
Nikamwambia sawa. Daddy akaniambia sasa maybe ufanye course. Ambia, akaniuliza unataka course gani?
Na sasa hiyo uko form 1 bado, eh.
One. I was 14.
Mhm.
Nikamwambia nataka basi sasa kama sitaendelea na kusoma, itabidi nifanye basi course. Akaniambia baada niulize unataka course gani?
Mm.
Yaani nipeleka tu. Huyo mama alimuadvise, mpeleke akashonage manguo.
Mm.
Mimi nikaenda wakalipa mahali niende nifanyange hapo course ya kushona manguo.
Mhm.
Kitu yenye na hate ni kushona nguo kwa hii maisha.
Mhm.
Mimi siwezi nipata nikishona. Juu nao naichukia. Yeye alienda akalipa hiyo. Mimi nashika kitu mwezi wa kwanza, wa pili nashika. Mimi nikaona siwezani.
Achana naye.
Naachana na uko kwa nani wewe na uko kwa mwanajeshi.
Aha. Mhm. Walikuwa mwanajeshi. Oh, huyo.
Ui, utaacha aje?
Mhm.
Utaanza aje hiyo nguvu utatoa wapi ya kusema uendi?
Mm.
Utapigwa, utaangalia side moja wewe.
Mhm.
Sasa mimi nikapambananga tu nao, lakini sikuwa naitaka.
Mhm.
Miezi 3 mzuri. Ikafika mahali kumbe unafungawa. Mimi hata sikuwa najuanga hiyo.
Mm.
Timu nafungaga kama shule ya kawaida.
Mhm.
Kafunga. Leo unasikia ameambiwa nisisome.
Mhm.
Kafunga. Ndio niko tu kadogo, kuna vile nilikuwa na feel vibaya anyway.
Mhm.
Like wenye tulikuwa tunasoma nao shule wanaendelea na shule and yet mimi pale naenda, do you know, mpaka nilikuwa navaa uniform nikienda course.
Wanaendelea na shule. Mhm. Course. Mm.
Juu ile kitu ya kwenda shule ilikuwa tu ndani yangu.
Yeah.
Na mimi nilikuwa naamini siku moja tu baba atageuka nirudishe shule high school niendelee.
Mm.
Nilikuwa mpaka navaa socks, viatu za black, uniform, bag zenye sasa nilikuwa naenda nazo shule. Mpaka uniform nilikuwa navaanga utadhani nimeenda shule. Lakini nilikuwa naenda course.
Course.
Yenye sitaki.
Mhm.
Hey, usilazimishage mtoto kufanya kitu hataki.
Mhm.
Juu hakuna siku ataisikia.
Hata wangu siwezi lazimisha.
Mm.
Kuna enda course.
Mhm.
Mimi nikajua sasa ni siku ya kufunga yeye.
Mm.
Tukafunga. Nikaambiwa kumbe kuna fungagwa. Nikasema sawa. Kama ni kufunga ni sawa tufunge.
Mhm.
Mimi nikafunga. Sasa tukiwa home mimi nikamwambia je, mimi nataka kwenda kwa mama yangu.
Mhm.
Nataka kwenda kuona mama. Mama akasema hakuna kwenda kwa mama.
Mhm. Mhm.
Wako na dadi ako na ploti Njoro.
Aha.
Na alikuwa na makondoo, mabata, hizi mataki.
Mm. Alikuwa mkulima in short.
Alikuwa na kuku.
Mm.
Not even mkulima, zilikuwa kwa ploti amezijengea hivi.
Eh.
Hivyo sasa alikuwa something like that, acha tuseme tu mkulima. Na kulikuwa na mfanyakazi huko, jamaa.
Yeah. Mm.
The mother akasema hakuna vile tutapeleka huu nini.
Mm.
Huu aendi home, aendi kwa mamake.
Mm.
Vile tutafanya ndio tusave pesa, tunampeleka hiyo Njoro.
Mhm. Mhm.
Aende akae huko, akae kwa hiyo ploti, na yeye mfanyikazi walikuwa wanamuita Waingo.
Mm.
Na yeye Waingo aende atembee kwao kidogo.
Mhm.
Unajua ndio tulifanya?
Mhm. So ukaenda ukachukua nafasi yake.
Mimi nilichukuliwa.
Mm.
Ndio huyo mimi, ndio mimi Njoro. Kapelekwa Njoro. Nimepelekwa Njoro kufanya nini? Chunga makondoo.
Mhm. Mfanyikazi akapewa leave.
Si alienda. Sasa mimi nilikuwa natokanga naenda kuchunga makondoo. Bahati nzuri nikaenda kwa shop fulani nikapata simu. Mama alikuwa anatuuzianga, alikuwa na simu.
Mm.
Do you know mimi nilichukua simu nikapigia mami. Nikamwambia mama, ha mimi am dying. Huku sikai. Mimi ndo nachunga makondoo like alafu nilikuwa na chango 200 nikule mpaka siku
Mhm. Mhm. Utakuja.
yenye shule ikienda kufunguliwa huko nirudi ule mfanyikazi akuje.
Mhm.
Nikachia mia ngapi? Huyo mama alipewa pesa akanipea 200.
Niambie.
Na daddy hajaijuanga hiyo. Sasa atajua saa ngapi na akusikizi.
Eh.
Ameambiwa, yeye anafuata mambo ya mama. Ameambiwa msichana hafai kusoma. Akakubali. Hivyo ndo alifanya. Sini amenipeleka huko nikachunge makondoo.
Mhm.
Hivyo ndo nilikaa. I had to call mom.
Mm.
Mama akapigia, akaambia brother ya babangu, walikuwa wanakaa naye mashamba.
Mm.
Akamwambia mtoto wangu anateseka. Hebu niendeni wa mtoto haraka.
Mhm.
Mpange venye nitamuende, venye nitapata huyo mtoto wangu. Do you know alituma kazini yangu. Huyu kazini yangu ule kuna kazini yangu anaitangwa Ben.
Mhm. Mhm.
Hayuko Kenya saa hizi.
Mhm.
Huyo kazini yangu ndo alitumwa nikujie Njoro.
Mhm.
Najua hata yeye mwenyewe alikuwa ananipenda kama kasista kake, hata leo ananipendanga sana. Hata mimi nakupenda bro.
Mhm.
Akanikujia
Mhm.
mpaka Njoro. Huo ndo alinipeleka tena home, mashamba, Burnt Forest tena.
Mm.
Like mimi nimekaa hivi. Sijai settle.
Eh, unaenda huku narudi.
Yeah, sijai settle hivi hivi.
Mhm.
This way that way, this way that way. Hivyo ndo nimeishi.
Mhm.
Nasikia akanikujia home.
Mm.
Akanipeleka kwa mamangu.
Mhm.
Kufika kwa madhe, unajua ile nyahunyo nilikuwa napiga pigwa nayo huku na kila mahali.
Mhm. Mm. Mm.
Do you know nilitoa nguo hivi, mamangu karibu afaint.
Mm. Mhm.
Nguvu ilimuishia akaanguka. Why? Niko na alama zimejaa mwili mzima.
Mm.
The same zenye brother yangu alikuwa nazo za kupigwa na nyahunyo.
Mhm.
So tulipitianga life ngumu hivi.
Mhm.
Unaona?
Mm. Na brother yako anaitwa nani?
Mimi nani? Bro yangu anaitwa Jimmy, anaitwa Jemo.
Brother yako eh. Mm. Aha.
Anaitwa Jemo.
Mhm.
Hatunanga ka brother kingine, imagine yako kamoja.
Mm.
Lakini tuliteseka na mtoto wetu wewe.
Mhm.
Hey. Sasa tumerudi home sisi wote.
Mhm.
Hiyo story kaishia hapo. Mimi sijairudingi kwa baba tena.
Mm.
Hata sijaitamani.
Mm.
Na sijaisameanga babangu. Mpaka leo hii simu haina namba ya babangu.
Mm. Na namba ya babako huna kwa kichwa?
Hata sijui ni 01 ama ni 07, sijui.
Mm.
Sijui. Na sijaimsamehea. Hata leo sijaimsamehea.
Mm.
Why? Kitu ya kwanza aliharibu dream yangu. Mimi nilikuwa nikuwe lawyer and I was very bright.
Mhm. Mhm.
Mimi nilianza kulead nikiwa baby class. Nilikuwa na lead kwa class mpaka nikamaliza grade 8. So I was very bright.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Nilikuwa bright sana. Najua ile stress ya kuhamishwa, unahamishwa, unahamishwa, unahamishwa.
Mm.
Nikiwa kumaliza class 8 siku perform sana.
Mhm.
Mpata 387.
Mm.
Juu ile unarukishwa hapa hapa pale pale. Nilikuwa na 387. But unaona si ati zilikuwa marks poa.
Mm.
Zilikuwa marks poa zenye zingenipeleka mahali.
Mm. Mm.
Lakini unaona dream yangu alicut off.
Hiyo ndio kitu itafanyanga hata sipendi babangu.
Na brother yako alimaliza shule?
Nampenda lakini sijaimsamehea.
Brother yako naye alimaliza?
Hakumaliza. Sasa angemaliza aje na anapelekwa hivi, anapelekwa hivi, anapelekwa.
Oh, saa hii sasa yako wapi?
Ako tu home lakini anafanyanga buda.
Oh.
Hako.
Unaweza mpigia umsalimia. Anyway, tuendelee.
Hako. Na sisi. Huyu ako sawa.
Unaweza mpigia umpe shout out.
Tunapendana, tunapenda.
Unaweza mpigia umwambie
Nampenda. Nampenda kandugu nakupenda by the way.
tutampigia. Tuendelee kwanza.
Nakupenda.
Tutampigia, si ndio?
Asineza. Huyu ni kandugu.
Sawa. Tutampigia, eh.
So, hivyo ndo tulikaa that life ya kukaa hapa pale. Sasa kwanza mimi sana sana. So unaona kabro kamekuja kuchukuliwa kakiwa kakubwa kiasi na kaa kukaa sana.
Kwanza acha tumpigie tuone kama atashika simu. Saidia simu.
Sasa unaona tukakaa na yeye, tukakaa.
Endelea.
Mamangu at least mamangu alikuwa akituona venye tuko anahuzunika sana.
Yes.
Juu unaona ako alive. Basi sasa mateso sisi tunapitishiwa, si yeye ako alive, si fault yake.
Na bado ako live.
Si anataka.
Si kupenda.
Si kupenda kwake. Ni baba anatuiba. Na akikunikujia si ati ananikujia ende niweke life poa. Yes, ananitreat poa, ananibaia nini chenye nataka nini. Lakini ndo nibaie chenye nataka zinapita kwa mkono yule mama, anamwambia aje kama mimi anataka, walikuwa wanataka mami.
Ndio zikufikie, zifike.
Kama mimi anataka hii na hii na hii. Na naona kama ni 3K, ndio hizi 3K. Anampea, haizi nipea. Anampea, unaona niko mdogo. Anampea. But the moment amempea, kama ni nguo amemtuma anibaie, tunaenda Gikomba mguu. Unajua Gikomba si mbali na Eastleigh.
Si mbali.
Tunakata tu shortcut hapo.
Mko Gikomba.
Tunaenda Gikomba, nguo za 70. Skirt, mbao, shati, mbao na kiatu ya chwani. Baba atajua. Mimi niko na chance ya kuambia baba, hata najua zilibaiwa how much. Lakini nilisikia ni mbao, nikasikia leta 70 na nikaona amepeana 70. Lakini siwezi sema. Hivyo ndo tulikuwa nipitia life nyingine inakaa hell. Yenye siwezi tamani mtoto wangu aishi ama mtoto wa mtu mwingine aishi. Na step mother. Hiyo ndo inafanya nisisamehea babangu. Like tuseme nilimsamehea kidogo, but nampenda lakini sijamsamehea.
Bado uchungu bado iko.
Bado machungu yako.
Lakini sasa usiseme makosa si yake. Alikuwa amewekewa kama si labda alikuwa amewekewa dawa vile ulisema.
Si yake kwa nini? Mbona alikuwa ananitreat hivyo? Hata ukiwa na akili, mbona utreat mtoto wako hivyo vibaya hata kama umewekewa nini?
Aha.
Mbona utreat mtoto wako vibaya hivyo? And then yeye ananipenda ila hata siwezi taka hivyo tena. Unanipenda lakini kumbe unaniumiza. Unapenda mtoto wako lakini hujui kuna mahali itafika. Kama ni dream yake, unaona dream yangu ni alikata. Nenda alikata. Kwa sababu kama angekuwa ati ananipenda hivyo hata angeniacha nikae na mama. Na mama si angenisomesha. Si ati angenisomesha, angenisomesha tu vizuri na ningemaliza. Sasa yeye anajifanya amenipenda mpaka anaharibu.
Anaharibu.
Hiyo kunipenda kwake nao, okay, for now nampenda. Lakini sijaimsamehea. Sijawahi. Hiyo ni kitu nafanyanga ni like mimi nilipitia hell juu yake. Unaona? Kwa life yangu nimepitia hell. Hell yenye siwezi taka mwingine apitie ama mtoto wa mwingine apitie. Siwezi taka. Ilikuwa machungu. Na sijui kama sijui daddy nitai kusamehea ukifanya nini. Sijui, sionangi kitu yenye itafanya ati ninyamaze hivi niseme babangu nilimsamehea.
Tutafanya juu chini, tutatafuta namba yake, mtasameheana. Aha.
Sijui kama niko na hiyo roho ama naweza pata. Sijui.
Tutapata tu.
Sipendi.
So after hapo kaishia aje?
Sikulishe sasa si nilikaa na mama. Na nikakaa poa.
Oh, hivyo sasa. Ndio mpaka wa leo uko sawa sasa.
Mpaka wa leo, like mpaka not even mpaka wa leo, mpaka sasa ni wakati nilifika kwa, but sasa before then kuna mahali nimeruka kidogo. Sasa hiyo time yenye nilitoka, baba alikataa kunipeleka shule. Unajua aliniambia you're old enough to get married, and I was 14 turning 15. You are old enough to get married. I'm old enough to get married. Kumbe ni mama anamwambia, huyu hata ametosha nini. Na saa hizo ndo naanza kumea. Tukoaje? Tuko tudogo tu hivi. Sijamea vizuri. Lakini mtu anakuambia you're old enough to get married. And that's where ikabidi sasa nikaanza kwenda hike na mabeshte wangu, najificha. Lakini naenda kwa nini? Juu anakula poa na mimi sikuli home.
Yeah.
Kwa sababu mama naona sikuli poa. Lakini najificha sana, ninaenda hike, naambia baba nilienda church, naenda hike. At least nakula vizuri, nabaiwa chenye nataka.
Hapo hivi hivi nikamess, nikajipata niko na mimba.
Mhm.
First time yangu ya kujaribu.
Mm.
Mimi sikuwa jaribu tena. Hiyo ilikuwa first time. Nikapata ball.
Mhm.
Nikapata
Ball.
mtoto mdogo, mpata mimba. So hata nikikujua na brother yangu, huyu bro yangu akinikujia nini Njoro, nilikuwa na ball ya mwezi but sikuwa najua.
Mm. Mm.
Sikuwa najua.
Mhm.
Hivyo ndo kulikuwa. Nilikuwa tu na nilikuwa napitia hell. Like umejipata tena situation nyingine, umepata mimba juu ya una maltreatiwa and then umekosa, you are nowhere to go. You have nowhere to go.
Mm.
Like ndo huyu dad huku,
Mhm.
ndo huyu stepmom, ndo huyu akupumzishi.
Mm.
Watu wanakuambia you're old enough to get married. Ukiachiwa pesa, hakuna pesa ya lunch. Ikiachwa baba akiacha, huyu mama anachukua.
Mm.
So nitashinda the whole day njaa. Hata kama ni unaenda kutafuta maliuta.
Yeah. Utaenda kutafuta utapata.
The rescue place.
Mm.
Hivyo ndo nili end up.
Mm. But hope life inaendelea poa, utaendelea kuwa poa, si ndio?
Kabisa.
Mm. Sasa acha tupigie bro, tuone kama atashika. Kama anakupenda, atashika.
Anaweza shika?
Mm.
Ai, we, hiyo nayo nakanajua nakapenda wewe.
Kama hakupendi, kama hakupendi aweka namba.
Hiyo nayo.
Kama hakupendi, hatashika simu yako.
Unless akuwe mteja ama home kwetu kuna kuanga na nini ya network shida ya network.
Ya network. Kama ni network sawa.
Shida ya network.
Lakini ikiingia na akose kushika,
Tutulie wewe. Ati akose kushika unless akuwe kwa pikipiki.
Hata ungekuwa
Nakwambia ni mtu wa boda. Akiwa kwa job.
hawezi shika.
Yeah. Hivyo ndio inakuanga stress. Unaona?
Mhm.
Sasa nimeishingi life kama hiyo yenyewe.
Mhm.
Hebu niweke hapo 0753. Ndio hiyo.
Usiseme, usiseme.
Siwezi sema. Bora tu ni 53 kwa kwingine mtasema siwezi taka wale.
Mm.
We, wasumbue bro yangu. Sasa mimi nilipitianga tu life ngumu hivyo mpaka penye nimefika.
Mhm. Mm. Sasa tuona akishika, tusikie ataongea nini. Tusikie kama anakupenda ama
Nimekwambia less akuwe mteja.
labda yeye amesamehe babake.
Yeye. Sijui maybe ashamsamea lakini for me.
Eh. Isipoingia atajua tu kama ni mteja, nitaachana naye.
Si nimekwambia network.
Bahati yako.
Kwetu kuna kuwa na shida ya network saa hizi kwenye wako.
Oh. Sijali, siku tu tutampigia. So hivyo ndio umepitia and your story by the way is so painful and I'm sorry for that. And I hope mzae ataona hiyo video na siku moja atakuja tusenze kuite, mkae chini muongee.
Okay, my aim ilikuwa aje? The main reason ya kusema hii ni nilikuwa nataka kuambia kila mtu hapo nje.
Mhm.
Usijudge watoto unaonanga kwa street.
Mm.
Ati ni chokora.
Yeah.
Unamchukia juu ni chokora.
Yes.
Usichukie tu mtoto unaona ni mchafu huko kwa barabara.
Unaanza kumjudge.
Don't usianze kumjudge. Ati ule mtoto anakuambia niko njaa nibaie food, hata hataki pesa. Nipe yako tu chakula nikule. Unamnyima.
Mm.
Ati yeye toka hapa chokora wewe nini nini nini.
Mwizi nini?
Ule mtoto haja deserve, like that kid doesn't deserve to be there.
Mm.
Na tena ha deserve kutreatiwa vile unamtreat.
Mm.
Juu unaona sasa kama brother yangu venye sasa alienda kwa street. Kama ningemwachilia, sio mtoto angeenda kuwa street boy.
Angekuwa ni sweet mpaka wa sai labda.
Yeah, sio hadi saizi angekuwa street boy.
Mm. Mm.
Ni wangapi wametoka huku nje watoto wenye walipitia kama yenye nilipitia mimi, wanaendanga kuwa street kids.
Mm. Yeah, wengi sana.
Si ni wengi?
Mm.
But sasa si tukiwa huku wenye tuko na life poa, tunaonanga wale hii hata kikukaribia you are like, hey, usiniguze, usinipake uchafu.
Mm. Usinipake uchafu. Mm.
Me, I like those kids sana.
Yeah.
Mimi napenda watoto wa street sana.
Sure.
Na Mungu akinisaidia one day one time.
Mm. Mm.
Na hapo nje mtu ako na dream kama yangu, tunaweza saidiana. At least tunasema once in a month tunaenda tuna visit hao watu, tuna cook food.
Mm.
Kupika chakula si kitu kubwa. Tunapika tu chakula, tunapack, tuna make sure leo wanalala kwa chakula zenye tunawapikia.
Mm.
Tunawafeed tu vizuri tu.
Mm.
Anyone around Nakuru unaweza nitafuta. Tunaweza enda kutembeleanga watoto. Juu hapo ndo nilikuja kulearn watoto wengi wako kwa street si fault yao.
Yeah.
Mwingine mzazi alikufa, hana wazazi, akaachiwa relatives.
Relatives. Yeah.
Relatives wakamtreat hivyo nini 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 nini, wakampitishia hell.
Mm. Mm.
Huyu mtoto akaona kuliko kupitia hell, Wacha atoke kwa street.
So, unajua kuna watu wanasemaga sasa huyu ako street na kwao ni matajiri nini.
Hapa, okay. Usione utajiri. Kwanza chunguza, ita huyo mtoto. Hata not even hata mtoto. Ukiona hata mtu ako like akai, hayuko kwao, kwao wako stable lakini ako nje na anahangaika.
Jiulize kwa nini, yeah.
Jiulize kwa nini. Usianze kujudge that person. A lot.
Yeah.
There is a lot yenye ina happen behind.
Behind bars.
Yenye hawezi vumilia.
Yeah.
Yeah. Si ati ni kiburi ama nini. Hakuna mtu atatoka kiburi uache kwenye manyama na chapo zikikuliwa uende ukahangaike huko.
Sure, I agree with that. Yeah, I agree.
No. Usiwa, don't do that.
Yeah.
Yeah.
I agree with that because sometimes unaweza end up in the street maybe because of circumstances, na si kila mtu anatamani kwenda street.
Ni kweli.
So when you see somebody in the street, you have to ask yourself, kwani ameamua kuwa street na kwao wako na hiyo pesa?
Yeah. Na kuna do.
So it's not good to judge when you don't know the story.
Yeah.
Unaona? Unaambiwanga on every smiling face there is a painful story behind that smiling face.
Yeah.
So hata mi hiyo naungana nayo.
That's true.
Even me, I love street children and I love them so much. Na mimi mtu akiongea vibaya kwa street children huwa nasikia vibaya because I'm a product of a street children, si ndio? Me, I'm a product of it. So I think kuna kitu kingine unaongezea?
Nothing more.
Labda bro hajashika simu, but akipata atajua unampenda, tulikuwa tumejaribu kumpigia.
Yeah. Atajua ni nakapenda kandugu, nakupenda mbaya.
Yeah. Yeah, so tutamalizia hapo because mi hata sina ya kuongezea leo. Sitaongea sana, but just tell my people our street children, kuna nyimbo inasemanga Mungu bariki chokora. I don't know how it sings, but
Mungu a bless.
ukiona tu chokora yoyote, just know si kila mtu anatamani kuwa pale, but I can say majority hawatamani, hawapendi kukaa pale, but few ndio labda ni ujeuri wao nini, but majority they don't want to be in the street, and if they are given opportunity wanaweza toka kwa street.
There is this guy. Hapana. Yeah, ujeuri, yeah. Yeah.
And that's why mimi, by the way, huwa na this guy from Nairobi, Geoffrey Mosiria, by the way, salute. Geoffrey Mosiria is doing a good job, but only if he's doing it from a good heart, not because he's targeting for something else.
Kabisa. Unafanya kazi poa baba. Yeah.
Unajua watu wengine wanaanzanga hivi, hey, unasikia sasa nataka kusimama kiti nini ndio muone alikuwa mzuri, but kama anafanya out of the love, then I salute that guy.
Yeah. True.
Hivyo tukipata Geoffrey Mosiria kadhaa kama hao, then the street itakuwa poa na hatutakuwa na watu wenye tunasema ni waizi.
Ah, itakuwa fiti kabisa.
Hata saizi ukiwa na njaa, sometimes you have to understand, because saizi ukiwa na njaa then unatembea na unaona mtu umemuomba kitu na hajakupea na uko njaa na unaona uko na uwezo wa kuiba, you start stealing.
Aja kupea. Yeah, unaiba tu.
Si kila mtu anaiba anapenda kuiba, so you have to know kwa nini anaiba.
Yeah. Yeah.
Unaona? Na sisemi watu wa kuiba wa kusnatch masimu nini, I'm talking about mtu ameenda ameiba chakula.
Yeah, chakula, food.
So mimi wanasema mtu akiiba chakula usimpige, muongeze chakula ingine.
Usimpige. Hata inafaa umkaishe chini, muongezee zingine, umpe ashibe.
Kama uko na uwezo wa kumsaidia msaidie. Kama huna uwezo kama sisi, mnunulie ka chakula, inakuwa imesaidika, si ndio?
Msaidie. Unamnunulia tu kachakula ka hiyo siku. Na Mungu atakubless. There is this guy anaitwa, anajiita na Kikuyu, Sokora wa Nairobi.
And Sokora nishamsikia, yeah.
Sokora, you know Sokora? Sokora wa Nairobi. That guy hata historia yake inakaa kama niyo. Mi Sokora, I never judge you.
Yeah.
Sijai kujudge na nakupenda sana, ni vile tu moa, nakupenda kabisa.
Kabisa. Yeah.
Reason ulitoka pale and I know venye kunaendanga huko. Najua chenye maybe watu wanaweza kosa kuelewa, but me I do understand you.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So hiyo yenye project umesema, it's a project that we are working on to start doing that, and I don't think if it's not supposed to be a month, it's supposed to be a weekly, but because hatuna hiyo uwezo kwa saa hii, but I know itakuja ku happen, and every week we'll be doing that.
Yeah, even a weekly we can. Yeah.
But sorry for that to say that we will not be airing when we are giving out food.
Yeah. Yeah.
I don't do that. Wewe kama utafanya hivi yako, fanya kivyako.
Yeah.
Ukisema ati unataka evidence tukuonyesha tukiwalisha, stay with your money. We don't need your money.
Yeah.
We don't need your help. If you want to help those kids, tutaanza kuweka schedule, and very soon this year we are starting that program. If you want to help, just come with what you want to help them.
Yeah.
Kama unakuja content, kindly stay away. I'm a content creator and I don't do a content with that. So that's sorry for that. Kama nikukuja kufanya what we can just air Maybe something to do with talent.
Yeah. Juu wako na talent.
Because those kids have talent.
Hey.
That one will air.
Yeah, wako na talent kabisa.
But mkingoja tu air tunawapea chakula, sorry for that.
Ah, no, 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 no.
You will not get it on EALIGHT TV. You will get it somewhere else, not on EALIGHT TV.
Yeah. Yeah.
What will air is about the talent, talking to them, mingling with them, only that. Hiyo siko sawa?
Even the Bible says, usiache huu mkono, ujue huu mkono umepeana nini.
Uone chamba. Yeah. I don't do that because hata mi kwa kanisa yenye naenda wanasema andika kwa bahasha jina, I don't do that and I cannot do that.
Yeah.
So guys, mmekaribishwa. Hii program ikienda kuanza, you can be part of it because very soon tunaenda kuianzisha hii program, and I think tutakuwa tuna air labda every Sunday our activities except what we have done.
Yeah.
Hiyo achana nayo. Tutakuwa tuna air labda kama tumepata danza nini, tutakuwa tuna air.
Yeah. Mna entertain.
Yeah.
Yeah.
So guys, kama you are willing, you can join us. Twende tusaidie hao vijana. Mnatusaidia in anything. Sawa? So guys, it has been nice and the story is so motivating. Na leo imekuwa ya kids. So thank you very much and God bless you. Don't forget to subscribe, like, share and comment. I've been your host, Prince the Dreamer. Bye bye. Toodles.